Na kama nilivyosema mwanzo kabisa katika utangulizi wangu ni kwamba tumechukua wachezaji 20. Kuna wachezaji ambao tuliwatazama lakini bado tumeona wana matatizo, wana injuries, hatukuweza kuwachukua. Lakini tumewaia mark vijana chipukizi, naamini kwamba watafanya kazi ambayo Tanzania wanaitarajia. Kwa hiyo tutakuwa na magokipa wawili, tutakuwa na Deogratias Munishi kutoka Young Africans, tutakuwa na Aishi Manula kutoka Azam. Mabeki tutakuwa na Kelvin Yondan kutoka Yanga, tutakuwa na David Mantika kutoka Azam, tutakuwa na Vincent Andrew, tutakuwa na Shomari Kapombe, tutakuwa na Mohamed Hussein, tutakuwa na Mwinyi Haji. Mwinyi Haji katika mechi za karibuni ameonekana kuwa kidogo analeta matumaini na ameonekana akicheza mechi zote. Kwa hiyo tumeona kwamba tumrudishe kwenye kikosi akisaidiana na Mohamed Hussein. Wachezaji wa kati tutakuwa na Himid Mao, Jonas Mkude, tumemwongeza Muzamiru Yasin kutoka Simba, alafu tutakuwa na Shiza Kichuya kutoka Simba, Jonas Mkude kutoka Simba, Ibrahim Rajab Jeba kutoka Mtibwa, alafu Juma Mahadhi kutoka Young Africans na Jamali Mnyate kutoka Simba, Simon Msuva kutoka Young Africans. Washambuliaji wa kati tutakuwa na John Bocco, assistant captain, Ibrahim Ajib kutoka Simba, Mbwana Samatta na Farid Musa. Kwa hiyo ni kikosi cha wachezaji 20 cha wachezaji ambao tunaona kwamba watawakilisha kikosi katika hiyo mechi tarehe 3. Sasa hatutakuwa na mchujo mwingine baada ya hapo, na viongozi nafikiri watakuwa 7. Majina yatatolewa baadaye baada ya kukamilisha taratibu za safari. Kwa hiyo hicho ndio kikosi ambacho tumekipendekeza kwa mujibu wa hizi mechi ambazo tumeziona, na narudia kusema kwamba hatuna time ya mazoezi.